Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Chief Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na leo nataka nikupe elimu ya sehemu ambazo zinapendelewa sana kutembelewa na majini au sehemu ambazo majini wanapendelea kuweka makao. Kwa hiyo nataka nikupe elimu kama hizi ili uweze kuelewa kwamba ni sehemu gani ambako majini wa aina gani wanapenda kuweza kukaa. Kwanza ieleweke, majini pia wamegawanyika katika koo. Kuna koo za kisharifu, kuna masharifu, kuna maruhani, kuna masubiani, kuna masultani, kuna majabari, kuna vinyamkela, kuna vinyumbago, kuna majini wa asili. Wote wapo katika muktadha huo. Lakini mimi leo nataka nikuelekeze kwamba ni sehemu gani ambako majini wanakoweza kuweza kutembelea au ni sehemu gani majini wanaweza kupatikana. Sehemu za kwanza ambazo majini wanaweza wakaweka makao ni sehemu ambazo kwenye majengo yaliyotelekezwa. Sehemu zenye majengo yaliyotelekezwa, miaka ya nyuma kulikuwa na watu wanaojenga majengo, kulikuwa na miradi mbalimbali ilikuwa inakwenda kujenga miradi majengo makubwa, na moja ya miradi ni kama hapa tulipo. Hapa niko ndani ya jengo hili. Jengo ni jengo la Kijerumani. Jengo hili walikuwa wanaishi Wajerumani na walikuwa wanafanya kama ni sehemu zao za starehe, kuweza kukutana, kuweza kujadili mambo yao ya kibiashara. Lakini miaka imekuwa mingi na imekwenda mbele, jengo hili limetelekezwa. Kwa hiyo sehemu kama hizi majini wanaweza kuja kupiga makao na wakaweza kuishi hapa katika majengo kama haya. Na majini wanaopatikana sehemu kama hizi ni wale majini ambao wanakuwa mara nyingi makao yao ni ya kuhamahama. Kwa mfano, kuna majini wanaitwa vibwengo. Kibwengo ni aina ya jini ambaye anaishi kwa kuhamahama. Anaweza akaishi kwenye majengo kama haya yaliyotelekezwa na akaweza kuweka makao yake. Na kibwengo ni jini ambaye anaweza kusababisha madhara gani? Kibwengo ni jini ambaye mara nyingi analeta vitisho kwa wanadamu. Vitisho vya kibwengo, madhara ya kibwengo sio makubwa sana, lakini anaweza kusababisha ajali, kwa sababu vibwengo ni wale majini ambao wanaoweza kuwaletea ajali madereva. Madereva wanaoendesha magari hasa yanayokwenda mikoani, mara nyingi wanakwenda wanakutana na vibwengo, na vibwengo hivyo vinatokea barabarani ghafla. Kwa hiyo dereva akiwa hana elimu ya kuelewa, anaweza akasema amkwepe yule kibwengo, na atakapomkwepa moja kwa moja anaacha njia na anakuwa amepata ajali, na inakuwa ajali ya kupoteza maisha. Kwa hiyo wewe dereva, kama ni dereva unaoendesha, utakapoona kuna kiumbe usiku wa manane kimeingia barabarani, na mara nyingi kinaweza kikajitokeza kama mtoto mdogo, na mara nyingi kinaweza kikatokeza kama binti kizee, bibi kizee, au kinaweza katokeza kama mzee wa kiume ambaye amezeeka sana, au anaweza katokea kama mtu mwenye mguu mmoja ambaye anapita huku analukaluka barabarani. Ukiona kitu kama hicho, usije ukafanya makosa ya kukikwepa, kwa sababu utakapopita hakuna kitu utakachokuwa umegonga, ni huyo jini anakuletea michezo na masihara ya zihaka. Na hayo ndiyo masihara anaweza kukufanyia kibwengo na ukaweza kukuletea shida. Lakini jini huyu kibwengo pia anaweza kuwasumbua watu ambao wanatoka mashambani mida ya jioni. Huwa mara nyingi unaweza ukaona kama kuna mtu unaongozana naye, ghafla mtu huyo ukaona haumuoni. Na ukiona hali kama hiyo, ujue moja kwa moja ni kibwengo ameanza kukufanyia masiala yake na ameanza kukufanyia masiaka yake ya kuweza kukutisha na kukupa hofu. Na mara nyingi ukifanya hivyo pale unaweza ukaondoka na maradhi. Pia jini huyu bwengo analeta maradhi, na maradhi anayoleta mara nyingi analeta homa kali za usiku, mara nyingi anafanya mtu anajisikia baridi na kutetemeka, na anapokwenda kufanya vipimo hospitali anaonekana hana maradhi yoyote. Kwa hiyo jini huyu mara nyingi sisi waganga wa tiba za jadi huwa tunampunga kwa kutumia mwinga jini, tunaweza kumpunga kuweza kumuondoa jini huyo. Na pia ana chano zake anazotengenezwa, maana yake chano zake zinakuwa ni uketo. Uketo ni aina ya mahindi ambayo yanakalangwa, yanakuwa kama bisi, lakini yenyewe yanakuwa hayapasuki pasuki, yanakuwa yamekalangwa. Lakini pia yanapatikana na miwa. Miwa aina ya bungala au miwa mekundu ndio inayotumika kama chano za kuweza kumpunga jini huyu bwengo. Lakini pia anapatikana na tula, zile ndulele zinakuwa saba, hizo ndio zinazopunga jini huyo wa kibwengo ambaye anakuwa amekukumba ama umekutana naye njiani. Kwa hiyo wakati wowote utakapokutana na miujiza mauzauza, kitu kimekutokea, umeona mtu ghafla akapotea, uwe na uhakika kwamba huyo ni jini anayoitwa kibwengo, na jini huyo anaweza kukusababishia madhara ya maradhi. Lakini tunaweza kumpunga, na pungo hiyo ya huyo kibwengo huwa inafanyika asubuhi sana saa 12 na jioni saa 12 wakati jua linazama. Na vitu vya kumpunga kama nilivyosema, yanapatikana maji yanawekwa kwenye chombo, inapatikana uketo unakalangwa vizuri, yanapatikana miwa inamenywa vizuri na katwakatwa kwa vipande, inapatikana na ungo na maputo yale ya mwinga jini, na ndio inakuwa unapungwa, unaangalia linakozamia jua, unakuwa unapungwa jini huyo. Na unapopungwa, waganga wengi wa Tanga wanajua namna ya kumpunga, na kwa bahati nzuri kibwengo anaweza kutibiwa na mganga wa aina yoyote yule, awe ni mganga mwenye nyota moja, mwenye nyota mbili, mwenye nyota tatu. Yani sio mpaka uje kwangu mimi Dr. Mandoto mganga mwenye nyota saba, unaweza kwenda hata kwa waganga wengine wadogo wadogo hawa na wakaweza kukusaidia. Lakini kama uko mbali na huna mganga yote, unaweza kunifanyia Mawasiliano mimi Dr. Mandoto nikaweza kukuongoza wewe mwenyewe ukaweza kufanyiwa na mtu wako wa karibu ama ndugu yako kwa kunipigia simu namba 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie simu hizo ili nipate kukuongoza hatua ya kwanza mpaka ya mwisho ya namna ya kuweza kumuondoa jini huyo bwengo aliyekukumba njiani ama aliyekuletea shida wakati ulipokuwa umekumbana naye kwa kukuonyesha miujiza na madhihaka yake. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina naitwa Chief Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini nikuombe usubscribe chaneli yetu hii ili kuendelea kupata elimu mbalimbali ninapokuwa naziweka katika chaneli hii. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.